القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحابة أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu leo tutafungua darasa zetu za tafsiri baada ya kuwa tulimaliza nazo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani tulikoma Suratul Balad, tulifasiri mpaka tukamaliza Suratul Balad, na ni wajibu wetu kuendelea na hizi sura fupi fupi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Hakuna sura ndogo kwenye Qur'an, zilizoko ni sura fupi. Sura ndogo hakuna katika Qur'ani, kila sura ni kubwa, zitatofautiana kwamba nyingine ni ndefu na nyingine ni fupi. Kwa ajili hii biidhnihi tabaraka wa taala tutaingia kueleza machache yanayohusiana na Suratul Fajri kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha, na tutaendelea nayo Suratul Fajri kila siku ya Jumapili mpaka insha Allah tumalizane nayo, na baada ya hapo tuingie katika sura nyinginezo. Na sisi si wafasiri wa Qur'ani. Aliyeifasiri Qur'ani ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna awezaye kuyafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Mtume, na hakuna wanaoweza kuyafasiri maneno ya Mtume isipokuwa ni maswahaba, na wanaoweza kuyafasiri maneno ya maswahaba ni wanazuoni tabiina na wanazuoni. Kwa hivyo tunachokizungumza sisi ni yale maelezo yaliyoelezwa na wanazuoni katika yale yaliyozungumzwa na maswahaba, maswahaba katika yale walioyazungumza waliomuelewa nayo Mtume, katika yale ambayo Mtume ameifasiri nayo Al-Qur'anu Al-Karim. Suratul Fajri ndio sura yetu. Suratul Fajri ni makia. Tumesema makia manake imeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio taarifi mzuri zaidi. Usiseme makia imeteremka Maka, hapana. Sema makia imeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Hiyo itakusanya mpaka zile zilizoteremka Mtume akiwa Maka katika fathi Maka, zote zitakuwa ni makia. Madania usiseme ni zile ambazo zimegura Madina, sema ni zile ambazo zimeteremshwa baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Suratul Fajri ni makia na ni katika zile al-mufassal. Suratul Fajri ina aya 30 na mpangilio wake katika msahafu huu ni sura ya 89, na sura hii iko katika juzuu ya 30. Na Suratul Fajri imeanza na uslubi wa qasam wal fajri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii na uslubi wa qasam, uslubi wa kuapa. Sura hii katika kuteremka iliteremka baada ya surati al-Layl, iliteremka wal-layli idha yaghsha, kisha ikafuatia hii sura wal fajri wa layalin ashrin. Maudhui ya hii sura, Suratul Fajri, ina maudhui mbalimbali, na maudhui yote haya, kila maudhui katika maudhui haya ukiangalia yamzungumza mwanadamu namna alivyo. Twaweza tukaigawanya Suratul Fajri katika takriban mafungu 6 hivi au kuzidi kidogo, yani kulingana na zile aya yale maudhui yanayozungumzwa. Twaweza tukasema katika Suratul Fajri kuna aya ambazo kwamba zina utulivu, aya ambazo kwamba zina umakini, Aya ambazo kwamba zina uzuri ndani yake. Aya hizo utaanzia Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watri wal layli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Hizi ni aya ukiziangalia utazikuta ndani yake kuna aljamalul hadiu, kuna uzuri uliotulia. Kisha katika sura hii kuna aya nyingine ukiziangalia utaziona ni kama zaeleza tasawur, yani mtizamo wa mwanadamu katika mambo ya kiimani. Kuna baadhi ya aya ukiziangalia ni kama zaeleza mtizamo wa imani ya mwanadamu. Hizi aya ni zile Mwenyezi Mungu asema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Hizi ni aya zaeleza mtizamo huu wa mwanadamu. Kisha aya zinazofuatia utaona zaeleza majibu ya Mwenyezi Mungu kwa mtizamo huu wa mwanadamu wa kiimani. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahalluna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ukirudi nyuma utaona Suratul Fajri yazungumza mambo yaliyotokea nyuma, yani ni kama yazungumza ishara ya watu ambao walimkadhibisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Hizi ni aya zazungumza mambo ya zamani, watu walivyokadhibisha na mpaka kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Fajri kuna aya ukiziangalia utazikuta zazungumzia ukali. Kama ambavyo tumesema kuna aya zazungumzia upole na vile vile kuna aya zazungumzia ukali. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Hizi ni aya ukiziangalia ndani yake kuna shida kama tutakavyokuja kuzieleza inshallah. Na mwisho kabisa kuna aya ukiziangalia zazungumzia Mwenyezi Mungu yazungumzia mambo yanayofungamana na pepo, mwanadamu kuridhika, ya ayuha nafsu almutmainna, mpaka mwisho ukiingia maliza utaona zote zazungumzia huyu mwanadamu kumalizia mpaka mwisho wa sura. Kwa hivyo Suratul Fajri tukiangalia tutaona ina maudhui mbalimbali ambayo kwamba itakuwa tukizunguka nayo, na maudhui yetu ya leo itakuwa tukizungumzia zile aya ambazo kwamba tumesema ndani yake kuna aljamalul hadiu, kuna utulivu, kuna uzuri wenye utulivu. Itakuwa tukizungumza hizi aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watri wal layli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Hizi ndizo aya insha Allah tutazijaribu kuziangalia kwa leo, na kila aya moja itakuwa tukisimama tukizungumza yale machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia ndani yake. Bismillah, naanza kusoma sura hii.
Hali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Walfajri, na apa na alfajiri. Walfajri, na apa na alfajiri. Walayalin ashrin, na masiku 10. Walfajri, na apa na alfajiri. Ni alfajiri gani ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia? Kwanza sote kulingana na durusi zilizotangulia huko nyuma, hata kabla ya Ramadhani, tulikuwa tumezungumza kwamba Qur'ani ina sura za viapo, na tulieleza kwamba kila kiapo lazima kuwe na chenye kuapiwa. Tukumbuka maneno tulieleza kwamba huwa kuna kiapo na kuna kinachoapiwa na kuna kile ambacho kwamba kuna almuqsamu bihi na kuna almuqsamu alaihi. Hata nikawapigia mfano nikawaambia mtu akisema wallahi sili, wallahi, ile wao ndio qasam, ile wao wallahi, sio Allah, ile wao ndio nini? Qasam. Lafdhu jalala wallahi ni muqsamun bihi, kisha muqsamun alayhi ni ile sili. So umeapa kwamba huli, sasa ile wau ni wau alqasam, lafdhu jalala ni muqsamun bihi, kisha ile sili manake la akulu, ile ndio inaitwa ni muqsamun alayhi, umekiapia juu yake. Na hapa Mwenyezi Mungu ameapa na viapo vitano. Kiapo cha kwanza walfajri, kiapo cha pili walayalin ashrin, kiapo cha tatu washafi'i, kiapo cha nne walwatri, halafu kiapo chengine washafi'i walwatri, kisha hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Hivi ni viapo vingapi? Vitano, kama tutakavyokuja kuviona. Na baada ya viapo hivi tutakuja kuona ile jawabu ambayo ulama wamekhalifiana ndani yake. Walfajri, kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Je, Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri gani? Ni alfajiri yoyote au ni alfajiri maalumu? Ikiwa ni alfajiri maalumu ni ipi? Kuna ikhtilafu. Kuna kauli ya wanazuoni inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri ya kila siku. Kuna kauli hii, Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri ya kila siku. Ile alfajiri ikitokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri hiyo? Wanasema kwa sababu wakati wa alfajiri ni wakati mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume katika Qur'ani, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Qur'ani ya alfajiri, wakati alfajiri ukisoma Qur'ani, Qur'ani ile huhudhuriwa na malaika. Kwa hivyo hii ni kauli ya kwamba alfajiri inayozungumziwa hapa ni alfajiri ya kila siku, na alfajiri ndiyo swala ya mwisho ambayo Mtume Muhammad aliswali sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kugura kwenda Madina. Ile siku ambayo Mtume wagura kwenda Madina, swala ya mwisho ambayo Mtume aliswali ilikuwa ni alfajiri. Na alfajiri ndiyo swala ya mwisho ambayo maswahaba waliswali ikiwa Mtume yuko hai katika mji wa Madina. Tumesema alfajiri ndiyo swala ya mwisho ambayo Mtume aliswali katika mji wa Makka wakati Yotaka kugura kwenda Madina, Mtume aliswali salatu alfajri. Baada ya kuswali salatu alfajri ndipo akaelekea kugura, na ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa Dhulhijja ndio Mtume alianza safari yake. Tarehe 14 ya Dhulhijja Mtume aliswali salatu alfajri. Baada ya kuswali ndio akaelekea kwa Sayyiduna Abu Bakri, msafara wao wa kuelekea Madina ukaanza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maradhi yalipomshika, kifo chake kilitokea siku ya Jumatatu. Wakati gani? Kimetokea baada ya watu kuswali alfajiri. Ndio maana tukasema swala ya alfajiri ndio swala ya mwisho Mtume kuiswali Maka wakati wa gura, na ndiyo swala ya mwisho ambayo Waislamu waliiswali Madina, na ilhali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko katika mji wa Madina. Baada ya hapo Mtume akafariki. Na wakati wa alfajiri ndio wakati ambapo kumetokea mambo mengi ya kitarikhi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi alidungwa kisu wakati wa alfajiri. Tumezungumza mara kadhaa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi alipoingia msikitini kuja wakati waswalisha, yule Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi alipoamua kumdunga kisu, alimwotea Sayyidina Umar wakati waswalisha. Na zamani msikiti ni giza na hakukuweko na mihrabu kama hizi, na yule bwana ameingia mapema msikitini, yuko safu ya kwanza. Wakati Sayyidina Umar wasoma, akapita mbele akamdunga visu kadhaa, takriban wengine wanasema ni 6, wengine wanasema ni zaidi, vingine kwenye kitovu, wengine kwenye tumbo. Ikawa ndio sababu ya Sayyidina Umar kufa. Sayyidina Umar akabebwa akapelekwa nyumbani, ikawa ndio sababu ya kufariki. Sayyidina Ali ibn Abi Talib tulimzungumza katika Ramadhani, alidungwa kisu saa ngapi? Alfajiri. Ametoka kwenda msikitini alfajiri akadungwa kisu. Na ndiyo maana Ummu Kulthum ni yule nikawaeleza wakati wa darasa yetu alfajiri ya leo, niliwaambia katika binti za Mtume Ummu Kulthum aliolewa na Sayyiduna Ali, aliolewa na Sayyiduna Umar, makumbuka nafikiri, aliolewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Ummu Kulthum alikuwa husema mali wali salati alfajri, mimi na alfajiri tumfanyana nini? Kwa nini? Kwa sababu mumewe Sayyidina Umar ibn al-Khattab alidungwa wakati wa alfajiri, babake na yeye amedungwa kisu wakati wa alfajiri. Basi mara kwa mara alikuwa akisema mali wali salati alfajiri, kwani mimi na alfajiri tumekosana nini mpaka watu wangu wote wamepatikaniwa katika wakati wa alfajiri, mume wangu, babangu. Kwa hivyo kuna kauli yasema walfajiri inayozungumziwa hapa ni alfajiri ya kila siku. Hivi tukitoka kwenye darasa hili baada ya salati al-isha tutakwenda kulala, ile alfajiri tutakayoamka nayo, basi kwa kauli hii Mwenyezi Mungu alfajiri hiyo ameapa nayo akasema walfajiri. Kuna kauli nyingine ni kwamba alfajiri inayozungumziwa hapa si alfajiri ya kila siku. Wanasema Mwenyezi Mungu ameapa na siku nzima, walfajiri ameapa na mchana mzima. Kwa hivyo kesho tukiamka, ile Mwenyezi Mungu ameapa walfajiri, manake ameapa na kuanzia ule wakati wa alfajiri mpaka saa 12. Ikiwa ni hivyo, mbona Mwenyezi Mungu amesema walfajiri? Mbona Mwenyezi Mungu hakuwapa na mchana akasema wanahari? Wanasema hii ni majazun mursal, dhikrul juz'i biiradati alkulli. Kumetajwa alfajiri lakini kwa kusudiwa mchana mzima. Kuna kauli ya tatu, walfajiri ni alfajiri ya yaumun nahri. Alfajiri ya yaumun nahri. Yaumun nahri ni ile siku ya kuchinja ambayo ni tarehe 10 ya Dhulhijja. Wamesema Mwenyezi Mungu ameapa na hiyo siku.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ameapa na siku hiyo? Wamesema kwa sababu yaumun nahri, ile yaumun nahri, ile siku ile ya kuchinja, wamesema ni siku ambayo kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisharifisha siku kama hii ambayo kwamba ni yaumu an-nahri. Na yaumu an-nahri katika maajabu wamesema ni siku ambayo haina usiku kabla, haina usiku baada. Siku zote zina usiku kabla, zina usiku baada. Yaumun nahri haina usiku kabla, haina usiku baada. Kivipi? Yaumun nahri tumesema ni tarehe ngapi? Tumesema ni tarehe 10 ya mwezi gani? Dhulhijja, ile siku ya watu kuswali Idi, ile ndio inaitwa Yaumun Nahri. Nyuma yake huwa kuna siku gani? Ni siku ya Arafa, tarehe 9, si ndio hivyo? Kawaida ya siku, kwa mfano kama leo, na mimi nazungumza Kiislamu, sizungumzi Kizungu. Leo sisi Kiislamu twahesabiwa tuko usiku wa Jumatatu. Kizungu ni mpaka ifike saa 6, alisa kadhalika. Lakini Kiislamu twahesabu leo tuko usiku wa kuamkia juma ngapi? Jumatatu. Kwa hivyo Kiislamu yahesabiwa hii leo tayari Jumatatu kwetu ishaingia, lakini tuko usiku wake. Tukiamka asubuhi itakuwa tumeingia mchana wake. Tukifika jioni itakuwa tumeingia usiku wa kuamkia Jumanne. Tukiamka itakuwa ndio Jumanne yenyewe. Tufahamiana? Kwa hivyo kila usiku una kabla na una baada. Yaumun nahri, ile usiku wa kuamkia yaumun nahri, ule usiku hauhesabiwi kwamba ni usiku wa Arafa. Na ule usiku ambao kwamba uko wa ya kuamkia an-nahri wahesabiwa usiku ule ni usiku wa nini? Ni usiku wa Arafa. Kwa mfano ile siku ya Arafa, siku ya 9, hukuenda katika uwanja wa Arafa, hukuenda katika nini? Uwanja wa Arafa, ukangojea mpaka usiku saa 2 ndio ukaenda katika uwanja wa Arafa. Hija yako wanasema imeswihi. Kwa nini hija yako imeswihi? Kwa sababu wasema ule usiku si usiku wa kuamkia yaumun nahri, ni usiku wa Arafa. Ilhali usiku huo ukiamkia siku ya pili ni siku ya nahri, lakini wanasema ni usiku wa nini? Wa Arafa. Na ndiyo maana tukasema yaumun nahri haina usiku kabla, haina usiku baada, kwa sababu usiku kabla, ule usiku wake umepewa ni usiku wa siku ya Arafa. Kwa hivyo ina maana yaumun nahri imekosa nini? Imekosa usiku. Na usiku unaofuatia siku ile si usiku wake, ni usiku wa siku inayofuatia. Kwa hivyo yaumun nahri imekuwa ni siku ambayo la lailata qablahu wala lailata ba'dahu. Ile yaumun nahri haina usiku kabla, haina usiku baada. Nyinyi mmenielewa? Lakini mmenielewa tuzungumza kwamba haina usiku kabla na haina usiku vipi baada ya kuhadhiri maneno. Turegelee kidogo. Mwiona hii leo tumesema tuko usiku kwa juma ngapi? Jumatatu. Lau ingelikuwa kesho Jumatatu, kesho Jumatatu ni usiku wa ingekuwa kesho Jumatatu ndio Arafa. Ikifika jioni ule usiku ulikuwa tuseme ni usiku wa Jumanne, si ndio hivyo? Lakini kwa sababu yaumun nahari haina usiku, ule usiku wa kuwasema Tuamkia siku ya Jumanne ambayo ndio yaumun nahri, ule usiku wahesabiwa ni usiku wa Arafa. Kwa hivyo yaumun nahri imekosa nini? Imekosa usiku wa kuamkia. Kisha hiyo Jumanne ikifika jioni, ambayo ndio yaumun nahri hiyo kwa mfano, ikifika jioni ule usiku wake tutasema ni wa yaumun nahri, tutasema ni usiku wa kuamkia Juma ngapi? Jumatano. Kwa hivyo yaumun nahri haina usiku kabla, haina usiku baada. Na hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika mwaka kuna siku moja haina usiku kabla, haina usiku baada, na siku yenyewe ni yaumu an-nahri. Kwa hivyo kuna kauli ya wanazuoni yasema walfajiri, Mwenyezi Mungu alfajiri aliyowapa nayo ni alfajiri ya yaumu nahri, siku ile ya kuchinja. Na ziko kauli nyingine ambazo wanazuoni wamezizungumza. Miongoni mwa kauli hizo, walfajiri, Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri ya tarehe 1 ya Dhulhijja. Sisi tushaingia Dhulqaada, tuamkia tarehe 2 kesho Dhulqaada. Sasa wanasema walfajiri, Mwenyezi Mungu ameapa na ile alfajiri ya tarehe 1 Dhulhijja. Na kuna kauli mbalimbali, wala hatuna dharura kuzungumza zote, lakini katika kauli hizi tumesema kuna kauli walfajiri ni alfajiri ya kila siku, kuna walfajiri ni alfajiri ya dhikru juz'i bi iradati alkulli. Tumesema ni kuna kauli ya tatu ni alfajiri ya ile siku ya kuchinja tarehe 10 ya Muharram, na kuna kauli kuwa walfajiri ni alfajiri ya tarehe 1 Dhulhijja. Lakini pia kuna kauli ya kwamba walfajiri, alfajiri inayozungumziwa hapa ni alfajiri ya tarehe 1 ya Muharram. Sisi tunafahamu kwamba mwaka wa Kiislamu huanza Muharram. Sasa wanasema walfajiri, Mwenyezi Mungu ameapa na alfajiri ya tarehe 1 wa Muharram. Wamesema kwa sababu ndiyo mwaka mpya wa Kiislamu wafunguliwa. Twende aya mbele, Mwenyezi Mungu asema walayalin ashrin, walayalin, na apa na masiku, ashrin 10. Layalin, Mwenyezi Mungu ameapa na masiku. Kuna mchana na kuna masiku, au nizungumze kuna usiku ambapo jamii yake labda tuseme ndio hayo masiku. Walayalin ashrin, masiku haya 10 ni yapi? Masiku haya 10 kuna wanaosema ni zile siku 10 za Dhulhijja, yale masiku 10 yale, kuamkia tarehe 1 Dhulhijja, kuamkia tarehe 2, kuamkia tarehe 3, kuamkia tarehe 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masiku mangapi? 10 ya Dhulhijja. Kuna kauli hiyo. Kuna kauli walayalin ashrin ni masiku 10 ya mwezi wa Muharram. Wale wanaosema walfajr ni alfajiri ya Muharram, basi na hao hao wamesema walayalin ashrin ni yale masiku 10 ya mwezi wa Muharram. Na zote hizi ni kauli. Kuna kauli walfajri walayalin ashrin ni yale masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu alimtimizia Nabii Musa. Nabii Musa alipotaka kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa afunge siku 30. Wa wa'adna Musa 30 laila, kuna aya hiyo, na kuna aya wa'adna Musa 40 laila, na kuna aya nyingine 30 laila wa atmamnaha bi'ashrin. Alimwambia Nabii Musa afunge siku 30 kabla ya kwenda kuzungumza na yeye. Nabii Musa akazifunga zile siku 30. Riwaya imekuja kuwa Nabii Musa kabla ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu alipiga mswaki. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, hiyo hiyo harufu inayokutoka mdomoni ndiyo niliyokuwa mimi nikiitaka. Nabii Musa akaambiwa afunge tena siku ngapi? 10. Zikatimia ngapi? 40. Sasa hizi 30 wanasema ni mwezi wa Dhulqaada, siku 30 za Dhulqaada. Badala ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, alipoongezwa 10 ikawa ni hizi 10 za Dhulhijja. Sasa hizi siku 10 hizi ambazo Mwenyezi Mungu alizitimiza, wa atmamnaha bi'ashrin, wanasema ndizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nazo, akasema walayalin ashrin, na masiku mangapi? 10. Walfajri, na apa na alfajiri, walayalin ashrin, na masiku 10. Na hapa kuna faida ni muhimu tuiangalie. Viapo tumesema vitano. Walfajri ni kiapo, lakini kiapo hichi kimekuja kwa maarifa. Walayalin ashrin ni kiapo, lakini kimekuja kwa nakira. Washafi ni kiapo, lakini kimekuja kwa maarifa. Walwatri ni kiapo, lakini kimekuja kwa maarifa. Wallaili idha yasri ni kiapo, kimekuja na maarifa. Kiapo kilichokuja kwa nakira ni kimoja tu. Kwa nini? Wamesema ni kwa sababu kuonyesha utukufu wa hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia, na siku zenyewe. Bila shaka kauli ambayo wengi wameitilia nguvu wanazuoni ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 za Dhulhijja, ndugu zangu, thawabu zake ni nyingi ajabu. Watu wengi wadhania kwamba ikifika Ramadhani zile siku 10 za mwisho ndiyo tukufu zaidi. Hizi siku 10 za Dhulhijja hizi ambazo tuna mwezi mmoja mpaka tuzipate, hizi siku 10 ni tukufu zaidi kuliko zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani. Zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani zimeipata Lailatul Qadri, lakini ulama wamekubaliana kwamba hizi siku 10 zinazokuja hizi za Dhulhijja ni tukufu sana kuliko hata zile siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ambavyo ni tukufu na ukifanya thawabu huongezeka katika zile siku 10 za Dhulhijja, basi namna hiyo hiyo hizi siku 10 za Dhulhijja ukifanya madhambi, madhambi yake ni double, thawabu zake ni double na madhambi yake nini? Double. Sasa wingi katika watu maskini hawajui namna ya utukufu wa hizi siku 10. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna amali yoyote inayompendekeza Mwenyezi Mungu kuliko amali hiyo ikifanywa katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Mtume akaulizwa, hata kupigana jihadi? Mtume akasema hata kupigana jihadi. Lakini Mtume akasema ila mtu ambaye atakwenda katika jihadi yeye mwenyewe, mali yake, kila kitu chake, amekwenda katika jihadi, huyu ndiye ambaye fadhila zake zitakuwa ni nyingi. Ama yule ambaye amekwenda jihadi lakini hakwenda kwa namna hiyo, basi atakayezifunga au atakayefanya amali mzuri katika hizo siku 10, thawabu zake amemshinda yule. Kwa hivyo ni siku tukufu sana sana sana, na amali ni nyingi. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ametunga kitabu kizima yuwaelezea mambo ya hizi siku, aelezea mambo ya utukufu wa baadhi ya masiku. Sasa ukikisoma kile kitabu chake, ukifika hizi siku 10 za Dhulhijja, utaona ameandika maneno ajab, utukufu wake, ameeleza amali ambazo ni vizuri mtu azifanye. Asema ni vizuri mtu ikifika hizi siku 10 za Dhulhijja mtu afunge hizi siku 10 za Dhulhijja, ikiwezekana mtu atoe sadaka, na kila analitaja yuwa kuelezea na watu waliolifanya jambo hilo.
Hizi siku 10 za Dhulhijja soma Qur'ani. Hizi siku 10 za Dhulhijja lete takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na pale utaona ameelezea kwamba maswahaba ridwanullahi alaihim ikifika hizi siku 10 za Dhulhijja walikuwa wakipiga takbira mpaka mji wa Madina ukisikika watetemeka, na mji wa Makka, kwa sababu ya utukufu wa masiku kama haya. Kwa ajili hii ndugu zangu, haswa nyinyi vijana bado mna nguvu, hizi siku zikifika alal aqalli basi tuingieni kwenye swaumu sote. Tutieni nia kwamba mimi najua kuna wengine katika nyinyi wataona ai somo ya sunna na mimi nishaanza kula kula, lakini tutieni nia kwamba ikifika hizi siku 10 tutaingia katika ibada ya nini? Ya swaumu. Hatukuweza yote, lakini tufungeni, kwa sababu ni mojawapo ya ibada tukufu zinazofaa kufanyika katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Walfajri wa layalin ashrin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuwapa na kiapo cha tatu, akasema washafi'i, na apa na viwili viwili, walwatri, na naapa na kimoja. Washafi'i, na apa na viwili viwili, walwatri, na kimoja. Kuna kauli nyingi za wanazuoni, lakini kauli yenye nguvu ni kuifanya washafi'i imekuja ala umumihi, kwamba Mwenyezi Mungu ameyapa na kila kitu ambavyo viwili viwili. Binadamu ni wawili, mwanamume na mwanamke, usiku na mchana, giza mwangaza, joto baridi, si ndio hivyo? Sasa Mwenyezi Mungu ameyapa na vitu kama hivi. Ash-Shafi'i, vitu vingapi vingapi? Viwili viwili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba mbea mbili. Sasa hii mbea mbili ndizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nazo: mbingu, ardhi, binadamu, majini, jua, mwezi, uongofu, upotevu, uovu, shakawa, saada, ukafiri, imani. Vingapi vingapi hivyo? Walwatri ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu hakuna wapili wake. Vitu vyote, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ndio washafi'i. Yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu ni peke yake, hakuna wapili. Walwatri, na naapa na kimoja. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiapia na yeye mwenyewe. Al-Imam Abu Bakr al-Warraq, Al-Imam Abu Bakr al-Warraq, mmoja katika wanazuoni wakubwa, alipoifasiri hii aya washafi'i walwatri, asema Mwenyezi Mungu ameapa na sifa za binadamu, sifa ambazo ziko mbili mbili. Binadamu tuna sifa mbili mbili na Mwenyezi Mungu ameapa nazo. Walwatri, Mwenyezi Mungu ameapa na yeye peke yake ambaye hana sifa mbili mbili. Al-Imam Abu Bakr al-Warraq akatuandikia mifano, akasema kwa mfano mwanadamu ana izzi na ana dhulli. Kuna wakati mwanadamu ni mtukufu, kuna wakati mwanadamu ni dhalil. Sifa ngapi hizi? Mbili za mhusu mwanadamu. Al-qudra wal-ajz. Kuna wakati mwanadamu yuwaweza, kuna wakati mwanadamu hushindwa. Sifa mbili humpata mwanadamu. Alquwa wadhaf, nguvu na udhaifu. Alilmu waljahlu, ilmu na ujinga. Alhayatu walmautu, uhai na mauti. Walbasaru walama, kuona na upofu. Assamu wassamam, kusikia na uziwi. Alkalamu walkharsu, kuzungumza na ububu. Hizi zote ambazo tumezitaja ni sifa humpata mwanadamu. Mwanadamu wakati huu aweza kuwa yuwaona, baada ya miaka 5 akawa kipofu, akawa haoni.
Mwanadamu aweza kuwa leo yuwasikia, baada ya miaka kadhaa akawa kiziwi, ikawa hasikii. Mwanadamu aweza leo akawa ni aziz, ni mtukufu, kesho mwanadamu huyu akawa nani? Akawa dhalili, mnyonge. Mwanadamu aweza kuwa leo ana nguvu, kesho akawa na udhaifu. Mwanadamu aweza kuwa leo ana uwezo, kesho akawa na ajzi. Mwanadamu aweza leo akawa yuko hai, kesho akawa amekufa. Washafii ameapa na sifa mbili mbili zinazompata nani? Mwanadamu. Walwatri ameapa na yeye Mwenyezi Mungu peke yake ambaye sifa zake ni moja moja, ambaye sifa zake ni moja moja. Tutasoma katika tauhidi, tumesoma juzi kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ngapi? 41. 20 wajiba, 20 mustahila, moja jaiza. Kila sifa moja alionayo Mwenyezi Mungu haina kinyume. Kwa mfano, tukisema Mwenyezi Mungu ana wujud, yupatikana, Mwenyezi Mungu hana kinyume chake, lakini mwanadamu anacho kinyume chake. Kwa hiyo mwanadamu ana sifa mbili, Mwenyezi Mungu moja. Tukisema Mwenyezi Mungu ana sifa ya al-irada, kutaka, kinyume chake Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulazimishwa, lakini mwanadamu anayo sifa ya kutaka na hapo hapo ana sifa nini? Ya kulazimishwa. Tukisema Mwenyezi Mungu ana sifa ya upweke, alwahdaniya, hana kinyume chake ambayo ni at-taaddud, kuhesabika, lakini mwanadamu anayo sifa nini? Ya at-taaddud. Kwa hivyo Al-Imam Abu Bakr al-Warraq asema washafi'i, Mwenyezi Mungu ameapa na zile sifa mbili mbili zinazompata mwanadamu, walwatri ameapa na ile sifa moja tu ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa gani? Ni izzun bila dhullin. Mwenyezi Mungu ni aziz na hapatikaniwi na udhalili. Qudratun bila ajzin, Mwenyezi Mungu yuwaweza, hakuna siku atashindwa. Quwwatun bila dha'fin, Mwenyezi Mungu ana nguvu, hakuna siku atakayokuwa dhaifu. Ilmun bila jahlin, Mwenyezi Mungu ana ilmu, hakuna siku atakuwa mjinga. Hayatun bila mautin, Mwenyezi Mungu yuko hai na hakuna siku atakufa. Basarun bila ama, Mwenyezi Mungu yuwaona na hakuna siku atakuwa kipofu. Kalamun bila kharsin, Mwenyezi Mungu yuwazungumza, hakuna siku atakuwa bubu. Sam'un bila samamin, Mwenyezi Mungu yuwasikia, hakuna siku atakuwa nini? Kiziwi, na mfano wake. Yameleka maneno haya, ndio maneno ya al-Imam Abu Bakr al-Warraq, na siko kauli nyingi. Wengine wasema washafi'i ni wale watu wakienda hija. Kule hija mtu akifanya qirani baina al-hajj wal umra, hiyo ndio Shafi'i. Au mtu akienda hija akifanya hija na umra, manake akifanya tamattu ya hija mpaka umra, wamesema hiyo ndio Shafi'i. Walwatri wamesema ni al-ifradi katika mambo ya haji. Kwa hivyo kauli ni nyingi katika mahali hapa, lakini hii kauli ya al-Imam Abu Bakr al-Warraq hakika ina utamu wake na ina uzuri wake, kwamba Mwenyezi Mungu ameapa na sifa za binadamu ambazo zimekwenda kinyume nyume, na akaapa na yeye mwenyewe ambaye sifa zake hazina kinyume nyume. Kuna tofauti gani kati ya witrun na watrun? Sisi wengi twasoma witri witri, swala ya witri imefika, si ndio hivyo? Lakini kwenye Qur'ani imekujaje? Washafi'i walwatri, haikuja washafi'i walwitri. Je, kuna tofauti? La. Wengi katika mufassirini wanasema hakuna tofauti. Witri, watri zote ni kitu kimoja. Wale kuna kabila kule Arabuni inaitwa, walikuwa wanajulikana sana katika vitabu, ikiitwa lughatu ahli al-aliya. Lughati ahli al-aliya. Ahli al-aliya wao kidogo wametofautisha, wasema Alwatru kwa wao wamesema ni chuki, wamesema ni adhahlu, na adhahlu Kiswahili ni chuki. Kisha wamesema alwitru kwa kuitia kasiri wao ndio kitu kimoja. Hii tumesema ni lugha ya watu gani? Ahli al-aliya. Ama lugha ya watu wa Hijazi, lugha ya watu wa Hijazi, Makka, Taif, Ahsa na kwingineko, wao wamezifanya witri na watri ni kitu kimoja. Ama Bani Tamim, Bani Tamim wao hawasemi watrun. Bani Tamim wao wenyewe wasema witrun. Lugha ya watrun hakuna, lakini kwa lugha ya Ahlul Hijazi wao witrun na watrun ziko na ni kitu kimoja. Lughatu ahli al-aliya kwa wao witrun ni kitu kimoja na watrun ni nini? Ni chuki. Walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa kiapo cha tano ambacho ndicho kiapo cha mwisho, akasema wallaili, na apa na usiku, idha yasri, zama unapopita. Saraa yasri ni kupita usiku. Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami subhana alladhi asra bi'abdihi. Sara katika lugha ya Kiarabu ni kupita usiku, na Mwenyezi Mungu asema walaili idha yasri. Kuna vitu viwili. Jambo la kwanza walaili, huku nyuma tumesoma viapo, Mwenyezi Mungu asema walayalin. Layalin ni mengi, huku mbele imekuja walaili. Mwenyezi Mungu ameapa na nini? Usiku. Ile ya kwanza imekuja ala wajhi alkhusus, ni siku 10 maalumu zile kama tulivyoeleza. Walaili idha yasri imekuja ala jihati alumumi, kwamba ni usiku wowote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nao. Idha yasri, zama usiku ule unapopita. Katika lugha ya Kiarabu, katika almajazu alaqli, miongoni mwa almajazu alaqli ni kukitegemeza kitu kwa zama. Miongoni mwa almajazu alaqli ni kukitegemeza kitu kwa zama. Kwa mfano kama useme nahrun yajri, nahrun mto wapita, ule mto haupiti, yale maji ndio wanaofanya nini, yanayopita. Lakini wewe umekitegemeza kile kitu kwa ule mto, kwamba ule mto wenyewe wafanya nini, wapita. Na ndio kama zile naharuhu swaimun, mchana wake ni wenye kufunga, sio mtu. Naharuhu, mchana wake, swaimun, ule mchana wenyewe ndio wenye kufunga. Lailuhu qaimun, ule usiku wenyewe ndio wenye kusimama. Hizi zaitwa almajazu alaqli, na ndio hapa walaili idha yasri. Idha yasri ni lugha ya almajazu alaqli. Jambo jingine katika lugha sisi twasoma sara yasri, sio hivyo? Sara mfano wake masha yamshi, kuna yeye mwisho, lawa yalwi, rama yarmi, si mwisho kuna ye. Na sisi twasoma katika kaida za kilugha katika nahau ya kwamba fi'li ambayo ina illa mwisho, kujazimishwa kwake ni vipi? Kujazimishwa na kunasibishwa ni vipi? Ni kuiondosha harufu ya illa. Naam, tumesoma hivyo. Utasema lam yarmi, lam yakhsha, si ndio hivyo? Ikiwa hakuna harufu ya illa, ikiwa hakuna harufu ya kujazimisha, hakuna adatul jazmi kama lam, hakuna adatul nasbi kama lan, ile fi'li ye yake ufanya nini? Ye yake uthubutu.
Si ndio? Ikiwa hakuna jazmi wala hakuna nasba, ile ye huthubutu. Utasema yamshi Muhammadun, yamshi Muhammadun ila suqi. Kwa nini? Kwa sababu ile fi'li yamshi haikuingiliwa na jazim wala hakuingiliwa na nasib, na ndio maana tukasema yamshi Muhammadun. Lau ingeliingiliwa na jazim tungelisema lam yamshi, lau ingeingiliwa na nasib tungelisema lan yamshia. Sasa tuje hapa, wallaili idha yasri, asli yake wallaili idha yasri, si ndio hivyo? Naam. Katika misafu yenu muona yeye mwisho baada ya re, muona yeye baada ya re. Je, ina maana hii yasri imejazimishwa? Ndio maana ikaondoshwa yeye mwisho wake. Na kama imejazimishwa, imejazimishwa na nini? La, hii yasri haikujazimishwa. Mbona yeye imeondoshwa? Imeondoshwa, wanasema litanasubil ayat, imeondoshwa litanasubil ayati, ili zile aya zichukuane. Aya gani? Walfajri ni retu, walayalin ashrin ni retu, washafi'i walwatri ni retu, wallaili idha yasri. Kwa hivyo ile yasri imeondoshwa yeye ili inasibiane na huko nyuma, walfajri walayalin ashrin washafi'i walwatri, kisha ije wallaili idha yasri, litanasubil ayat. Lakini haikujazimishwa wala hakuna jazim yoyote katika aya hii. Wallaili, na hapa na usiku, idha yasri, zama unapopita usiku kama huu. Na tumesema usiku hapa imekuja ala sabili lumumi, ni kila usiku. Na wako wengine wanaosema usiku unaozungumziwa hapa ni usiku wa Muzdalifa, wale mahujaji wakaenda kule Muzdalifa, ule usiku ndio unaozungumziwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna rehema nyingi anazoziteremsha wakati kama huo, na kuna akwali nyingine. Na hapa kuna kitu muhimu tukifahamu, tukifasiri aya za kiapo, tukitaja kauli nyingi za wanazuoni, ni kwa sababu hicho kitu cha kubali tafsiri zote, cha kubali. Kwa mfano walfajri tumeeleza kauli kama tano hivi, na kuna nyingine ambazo hatukuzitaja. Maana yake ni kwamba kauli zote zile zawezekana kuingia ndani, na huu ndio uslubu wa Qur'ani. Kuna aya kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameapa, hizo aya huwezi kuzifasiri vitu viwili viwili. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema kalla wal qamar, ni kiapo kile, na apa na mwezi. Utasema huu ni mwezi wa kutoka huku, huu ni mwezi, mwezi ni mmoja tu. Kwa hivyo kalla wal qamar, wal qamar huwezi kwenda mbali na mbali, mwezi ni mmoja. Washamsi, jua ni moja. Lakini ukija kwenye walfajri lazima kuna ikhtilafu, kwa sababu inawezekana ikawa ni alfajiri nyingi. Washafi'i lazima kutakuwa na nini? Kama hii walaili idha yasri kutakuwa na ikhtilafu. Au ni kama zile aya Mwenyezi Mungu asema wal mursalati urfa, wal mursalati, je pale tuseme ni malaika na hapa na malaika au na hapa na upepo? Wadhariyati dharwa, wadhariyati tuseme na hapa na malaika au na hapa na upepo, zote zawezekana. Wal adiyati dhabha, wal adiyati, na hapa na farasi wenye kwenda mbio, dhabhan wakihema. Au tuseme wal adiyati, na hapa na ngamia wenye kwenda mbio, dhabhan wakihema. Kwa sababu farasi akihema katika Kiarabu utasema dhabaha, na ngamia akihema Kiarabu utasemaje? Dhabaha. Sasa je, tufasiri wal adiyati na hapa na farasi wakienda mbio kwa kuhema, au tufasiri wal adiyati na hapa na ngamia wakienda mbio? Zote ziko. Ifahamika maneno.
Kwa hivyo ni tukitafsiri aya ambayo ina kiapo na tukizungumza kauli nyingi za wanazuoni ni kwa sababu hizo zote zamkinika. Tumalize aya mwisho. Mwenyezi Mungu asema hal fi dhalika, je kuna katika hayo qasamun, kiapo, lidhi hijrin, kwa mwenye akili. Hal fi dhalika, je kuna katika hayo qasamun, kiapo, lidhi hijrin, kwa nani? Kwa mwenye akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaendelea na masala haya katika hivi viapo vitano ambavyo Mwenyezi Mungu ameviapia. Mwenyezi Mungu asema je kuna mwenye akili ambaye ataedheka na hivi viapo vitano? Hijrin, alhijru ni akili. Katika lugha ya Kiarabu hajara yahjuru, hajara yahjuru bimaana manaa yamna'u. Hakimu akimzuilia mtu kutumia mali yake utasema hiyo ni alhajru. Hajara yahjuru, alhajru maana yake amezuia. Na ndiyo katika fiqhi kuna babu alhajri. Katika fiqhi, katika kitabu almuamalati kuna nini? Kuna babu alhajri. Na jiwe pia laitwaje kwa Kiarabu? Hajarun. Umeona matamshi ni yale yale, hijrun, hajarun, kwa sababu jiwe ni gumu lazuia, likaitwa hajarun. Na ndio ule msemo wasema alilmu fi sighari kanakshi fi lhajari, ilmu utotoni ni kama kuchonga kwenye jiwe. Kitu ukikisoma utotoni si aghlabia ukisahau tena, hasa ukikitia nini? Ukikitia akilini. Chumba kimeitwa nini? Chaitwa nini chumba? Hujratun. Angalia hili tamshi, alhijru, akili. Kwa nini akili imeitwa hijrun? Kwa sababu akili hukuzuia kufanya mabaya, si ndio hivyo? Ukiwa na akili, akili itakuzuia kufanya mabaya. Jiwe limeitwa hajar. Kwa nini limeitwa hajar? Kwa sababu ni gumu la kuzuia mambo fulani. Chumba kimeitwa hujratun. Kwa nini? Kwa sababu chumba hukuzuia wewe nje kuona ndani. Hadhiri kimeitwa nini? Kimeitwa hujratun. Basi na mifano kama hii. Sasa hijri hapa ni akili. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Na katika lugha ya Kiarabu mtu akikuuliza ukimjibisha jawabu akishindwa kuzungumza, Waarabu husema kaannama alqamahu hajaran. Kaannama alqamahu hajaran, ni kama kwamba kwenye mdomo amemtia jiwe, amemwakiza jiwe, na ndio maana ikawa hawezi tena nini kuzungumza, limemzuia lile jiwe kuzungumza. Tumalizie ndugu zangu na maneno yaliyotajwa na al-Imam Ibn Abi Dunya, al-Imam maneno yaliyotajwa katika kitabu chaitwa Adabu Dunya wad-Din. Adabu Dunya wad-Din. Ameeleza sema mwanadamu akitaka kufanya kitu kuna vitu humzuilia wakati mwingine. Hichi kitabu Adabu Dunya wad-Din kimetungwa na Ibn Abi Dunya, katika wanazuoni maarufu Ibn Abi Dunya. Asema katika mambo yanayomzuilia mwanadamu kufanya makosa, kukhalifu, wakati mwingine ni kushindwa. Wakati mwingine mwanadamu ni kushindwa. Mtu akishindwa huwa hafanyi. Wataka kuiba benki, si ndio hivyo? Lakini umeshindwa, hadhiri. Wakati mwingine mwanadamu huzuiliwa na utawala. Nataka kufanya kitu fulani, lakini sheria yetu ya Kenya nikifanya itanichukulia hatua. Utajizuia, alaysa kadhalik?
Wakati mwingine mwanadamu huzuiliwa na dini. Nataka kufanya kitu fulani lakini dini yangu hainiruhusu. Wakati mwingine mwanadamu ataka kufanya jambo lakini murua, heshima yake. Nataka nitembee hapa mpaka mjini, nimevaa kinyasa tu, nimevaa vesti, nimevaa topa, nimevaa, lakini ukiangalia heshima yangu haniruhusu mimi nitembee hivyo. Utajizuia kwa sababu ya heshima. Na wakati mwingine mwanadamu akitaka kufanya jambo huzuiliwa na akili yake. Wakati mwingine mwanadamu huzuiliwa na akili yake, na ndio hii aya, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin. Yeyote mwenye akili akifikiria hivi viapo ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa navyo, ile akili yake itamzuilia kufanya madhambi na kufanya makosa. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Mtu asiketi akadhania ya kwamba labda watu wameumbwa tu ni kaburebure, hakuna kazi. Ukiitumia akili yako utajua kuwa fataala Allahu almalikul haq, mpaka mwisho. Nataraji haya ndio ambayo kwamba tumeanza nayo darasa yetu ya leo katika kuifasiri Suratul Fajri. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah atuweke mpaka Jumapili ijayo, tutaendelea na hizi aya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad mpaka pale tutakoma. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe baraka, Mwenyezi Mungu ajalie haya yote tunayoyafanya iwe ni kwa ikhlasi, iwe lengo letu ni kutafuta thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atupe ilmu yenye manufaa. Vijana, Mwenyezi Mungu atufungulie sote milango ya ilmu, lakini ilmu iliyochanganyika na takwa. Mwenyezi Mungu atupe ilmu iliyochanganyika na nini? Na takwa. Ilmu ambayo kwamba itakuwa ni sababu yetu sisi kufaulu kwenda kukutana na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.